Anaitwa Mbwiga wa Mbwiguke. Huyu ni mzee wa udambwi udambwi. Mbwiga, pole sana.
Bwana, asante, nashukuru ndugu yangu, nashukuru kabisa na nashukuru vyombo vya habari vyote kushirikiana nasi katika msiba huu ambao tumepatwa na msiba wa bosi wetu Ruge Mutahaba ambaye amefariki. Baada ya muda tuku nani sana tumepata tena msiba mwingine wa ndugu yetu Bwana Kibonde. Tunashukuru sana tukiwa tuko pamoja hapa tunashirikiana kuhusu masuala ya msiba. Kibonde kwamba yeye si mchoyo kwanza, marehemu Mungu amweke mahali pema. Yeye kwa upande wangu mimi, huo unajua mimi napenda sana kukosolewa kuliko kusifiwa. Na katika mafanikio yangu yeye ni chachu kwangu. Sisi tunaishi kama timu. Kwa hiyo katika vitu ambavyo nilikuwa namfahamu mimi Kibonde, alikuwa ananiambia Mbwiga jiongeze, kwamba mbali na redio unafanya, fanya shughuli zingine. Unaweza kuingia kwenye UMC, unaweza kuingia kwenye shughuli zingine zozote za kijamii. Hata kama watu umewakuta wamekaa wao wameboreka, basi wewe wafurahishe, fungu lako utapata mbele ya Mungu na faida utaiona. Na kwa kweli hilo mimi nalifanya kazi. Huwezi kukuta sehemu labda niende kwenye mabonanza au niende kwenye ndondo, utakuta mimi labda nimeshakaa na watu 7 au 8 9, tunaongea tunafurahi. Na ndio siri kubwa ya mafanikio ambayo mimi nimesoma kutoka kwake.
Sauti yake jinsi alivyokuwa anaweza kuitumia. Je, tukiangalia kuna mtu anaweza kuvaa viatu vya Kibonde au hata kuelekea elekea? Maana tukiangalia mfano kama matangazo yale ya ngumi, ya ndondi, namna jinsi alivyokuwa anaingia sauti yake, wewe unaangalia kuna mtu anaweza kuvaa viatu vyake?
Mimi Mzalamu, kwetu tuna Kiswahili tunasema tui la kwanza la pili maji, na udogo wa ndimu sio kubwa limao, kwamba nafasi yake yeye yule bwana pengo lake kuzibika itakuwa ngumu, lakini mbadala atakuwepo. Nikisema hivyo kwamba hata katika timu anaweza kaumia namba 3, akaja namba 3 mwingine akafanya kazi ile ile, lakini sio kama ile, lakini akasaidia vile vile. Kwa hiyo pengo lake ni kubwa, lakini naamini kabisa kwa sababu sisi Clouds, sisi pale kwetu mabosi wetu wanachosema wao kwamba lile ni daraja, kwamba daraja mtu usimame kwenye daraja, unapita kwenye daraja, atakuja mwingine naye atakava, lakini kwa nafasi yake. Ndio maana nikakwambia tui la kwanza la pili maji.
Kitu gani hapa Mbwiga ukiingia pale maeneo ya Clouds ambacho utakuwa unakikumbuka sana kuhusiana na Ephraim Kibonde?
Ifa mcheza ngoma ukimpigia makofi anatoa staili mpya. Jitahidi. Kwa sababu hata mimi naweza nikafanya kazi mwenyewe nikajiona sawa sawa. Yaani ukimwona na trot goalkeeper hujue atoke namba 7, unatoka goalkeeper. Kwa hiyo Kibonde alikuwa anasema kabisa, Mbwiga kwanza iheshimu kazi na uheshimu mic. Hii mic hii ukiitumia vizuri itakusaidia, na ukiitumia vibaya itakuleka katika mahala penye matatizo makubwa na utajuta kuzaliwa. Kwa hiyo jiandae kwenye kazi, unapoingia kwenye kazi kuwa makini. Yaani kazi ukiingia usijikwege ukajiona hiyo kazi kama wewe ndo star kushinda mastaa wengine. Kuna watu hiyo nafasi yako wanaitaka. Kwa hiyo usiwe mvivu kwenye kazi, uwe na nidhamu ya kazi na uipende kazi.
Sasa tukiangalia sasa hivi kwa baadhi ya wanahabari, tukiangalia Kibonde nje tu ya kufanya ya kuwa mtangazaji, lakini alikuwa ni mtu ambaye anajichanganya changanya. Sasa tukiangalia watu ambao hawana ile kujichanganya changanya kwamba naona mimi ni star au najulikana na watu, au unaweza kueleza nini hapo?
Nacheka yani kwa sababu gani? Kwanza ustaa wenyewe unapata kutokana na watu. Sasa wao watu wenyewe ndo mabosi wako. Sasa ukiwavimbia ukawa unajitembea kama umebeba ndoo za maji, maana yake nini? Utakuwa umefeli tu. Mimi naamini kwamba kule kwetu Uzalamuni anasema ubozi wa ngili mimi si daba kilo daba. Unajua ngili unaweza kumuona anacheka, lakini uweza pengine.